Bwana Chukuchuku, mambo vipi?
Mambo mabaya.
Ubaya wake
Tumefanyiwa ubaya ubwela leo.
nyumbani
Ubaya ubwela umetukuta leo nyumbani. No, sio nyumbani nini? Leo Simba walikuwa nyumbani.
ndio si kikanuni.
Kikanuni ndo kwao. Sisi tumefungwa ugenini. Ubaya ubwela.
Leo umeamini ile kauli ya kusema nyinyi ni mama mwenye nyumba?
Bado sisi ni baba mwenye nyumba. Yaani kufungwa sio kigezo. Sisi bado msimamo wetu ni sisi baba mwenye nyumba, na tumepoteza huu mchezo kimchezo, kwa bahati mbaya tumepoteza, lakini haimaanishi kwamba sisi ni timu mbaya. Sisi ni timu nzuri, tumepoteza leo, tutashinda michezo mingine, na sisi tunashindaga na timu zingine tena mabao mengi, tuna draw na timu zingine, lakini kwa bahati mbaya leo tumefungwa dhidi ya timu bora ndani ya uwanja. Yote kwa yote mchezo umeisha, nguvu yetu ni katika mchezo ambao unafuata dhidi ya Dodoma Jiji.
KMC inapokutana na Simba kunakuwa kuna ushindani mkubwa sana, lakini leo imeonekana ushindani kwa upande wenu nyinyi umekuwa ni mdogo sana. Hii mmefeli upande wapi na Simba wamewawini mahali gani?
Mwaka jana mlisema Simba KMC ikikutana na Yanga inakuwa mechi ngumu kweli kweli, wakatufunga goli 5. Mwaka huu tena mmekuja kuchochea.
Sasa Simba mara mwisho amewafunga goli 4 lini?
Waandishi.
Mlitoa draw, unakumbuka? 2-2.
Waandishi mmetuchongea. KMC ikikutana na Simba inakuwa mechi ngumu kweli kweli. Leo Simba ametufanyia mechi imekuwa ngumu kweli kweli, wametuua chuma 4.
Kwa kumbe sisi tunachongea.
Kwa hiyo achageni tu mambo yaende. Masa KMC. Lakini yote kwa yote niwapongeze Simba, wamecheza vizuri. Wameweza kutulazimisha kufanya makosa kwenye eneo letu la mwisho, na mwisho wa siku tumeweza kuconcede mabao 4. Lakini yote kwa yote mchezo umeisha, nguvu zetu sasa hivi inakwenda kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Dodoma. Wesi wametufunga, imeniuma, lakini ndo nitafanyaje?
Ameomba msamaha.
Kwa zimesaidia nini sasa hiyo msamaha? Sikashachukua chuma, tukashatufunga. Na alama tatu tumepoteza.
Kafungua.
Mimi nitampigia simu leo jioni. Mechi hapa nikifika nyumbani nampigia simu, naambia mwanangu fresh. Haya maisha tutakutana, sisi ni people.
Ni kwamba jana nilikuuliza juzi ili swali kuhusiana na Awesu Awesu.
Da katufunga, afu katufunga goli zuri kweli kweli. Bye.
Yaani halina utata.
Halina utata, haikuwa hata offside.
Unajua kuna goli ukifungwa unasema hili lina utata na hili unalizika.
Kuna magoli ukifungwa unasema ninajivunia kuwa sehemu ya goli zuri kama lile. Sehemu ya mchezo wenye goli zuri kama lile. Nishakuona nani Gigi Buffon amewahi kutoa kufanya interview na media, alifunga goli na Oscar wa Chelsea. Alivyojua akasema nimefurahi kuwa sehemu ya mechi yenye goli zuri kama lile. Ila mimi nimpongeze Awesu amefanya vizuri, lakini niwapongeze Simba amefanya vizuri. Mchezo umeisha, tumesahau kila kitu, tayari tushamaliza kila kitu. Yaani mpira hutaki kuishi nao. Ukishamaliza jambo lishaisha.
Unaambia
Hapa sina ninachowaza kuhusu mpira.
zaidi ya Dodoma mechi inayofuata.
Hapa nafikiria kuhusu Dodoma tu. Lile jambo la hapa limeisha. Na hapa mimi mtu akiniuliza kuhusu Simba naambia walitufunga 4 mwaka jana. Yaani nishasahau kila kitu. Kwa hiyo mambo yameisha, tusubiri mechi inakuja.
Bwana, nina salamu mashabiki wa Simba wameniambia Chukuchuku tunaomba umpe salamu. Walikusikia kabla ya game ulivyokuwa umetoa tambo zako.
Sasa hivi nitakufanya interview kabla ya mechi. Kama hivyo mashabiki wanakutumia na salamu kabisa.
Wakwambia mpe salamu, tuliona.
Inaniuma, lakini ndo tafanyaje? Ndo mpira. Sasa ningezuia mimi kipa.
Na wewe msemaji?
Mimi beki.
Msemaji.
Nilitaka niingie nikazuie pale. Haiwezekani.
Mbinu zimekuwa ngumu.
Mwalimu amefanya vile ambavyo anahisi ni sahihi, lakini Simba amefanya vizuri, mwisho wa siku amepata matokeo.
Pengine upande wa kikosi labda kuna mchezaji ambaye leo alikosekana mkasema yeye angeweza kuleta matunda zaidi.
Na wachezaji wetu ndio wao. Akikosekana huyu angeingia huyu, angikosekana huyu angeingia huyu. Mwisho wa siku sometimes unafungwa kutokana na mpango wa mechi kuwa umekukataa, unapoteza mchezo. Lakini sio kwamba kuna mchezaji yote ambaye tunaweza tukajutia yupo au tukamtupia lawama kama amekosea. Hakuna, wachezaji wote wamefanya kazi nzuri. Bahati mbaya tumepoteza mchezo. Tumepoteza mchezo wote, tumefungwa wote na haina mtu wa kumtupia zigo la lawama. Tunaachana huu mchezo, tunashikana mikono, tunaenda kwenye mchezo unaofuata.
Tunaona kazini kwa Shomari leo kulikuwa kwa Omari leo kulikuwa kidogo kuna kazi.
Of course Lance na Shomari alikuwa na mchezo mzuri, kwa bahati mbaya aliweza kusababisha kuconcede ile penalty. Lakini yote ni sehemu ya mpira wa miguu, kusababisha penalty, kusababisha goli. Hakuna mtu ambaye tutamtushia lawama. Tunafungwa pamoja, tunapoteza pamoja, vijana wamekosea, tutarudisha nguvu. Michezo mingine inayofuata ni dhidi ya timu ambazo zipo katika daraja zetu. Hii hasira za leo tutazihamisha Dodoma, baadaye Tabora, Mashujaa, Pamba Jiji.
Mashabiki wategemee nini Chukuchuku? Mwaka jana mlianza msimu kwenye msimamo mlikuwa nafasi nzuri na mlikuwa mnafanya vizuri mno. Safari hii kama kidogo mnademadema.
Hivi nimeniambia dakika 4.
Tunamalizia.
Kuna balaa. KMC msimu uliopita tulianza kwanza, hakuna tofauti mkubwa na this season. Last season tulimaliza round ya kwanza tukiwa na alama 21. This season kwenye michezo 11 tuna alama 14. Tuna michezo minne hapo ya kupigania kufikia yale malengo ya alama 22, 23, 24 kama ilivyokuwa msimu uliopita. Kama tutafikia malengo ya kumaliza nafasi na alama 24 hii raundi ya kwanza, tafsiri yake tutakuja kukusanya alama ambazo tuna raundi ya pili, tutamaliza katika eneo ambalo sisi tunaamini litakuwa eneo zuri.
Okay, shukrani sana.
Nashukuru.